Mbona mzee kashampa dawa Sembuli ya kwenda kumpeleka.
Kwa kweli hilo jambo limenipa faraja sana, kwa sababu nilikuwa na wakati mgumu sana. Ni kitu pekee kilichokuwa kinanikosesha amani, na imani sasa hivi nitaishi nikiwa na amani kabisa kwa moyo wangu.
Usijali mshirika, Sembuli atakwenda kutukamilishia mpango wetu wote.
Sasa mimi nina wasiwasi, wasiwasi wangu mkubwa, Jeni ameshakwenda kwa mume wake.
Mshirika, usio na wasiwasi wowote, mbona hili jambo limeshaisha? Hili jambo limeisha, na kama unaogopa subiri uone.
Basi kama litaenda hivyo nitashukuru, na ule mzee tunamwamini.
Namwamini sana, kwake akiharibikagi kitu. Hili jambo limeisha.
Sawa, mimi nimekuelewa mshirika.
Shangazi watano, hili tatizo wanipatia mimi, Fatuma wa kuniumiza mimi, hakuna wa kumwamini.
Tusubiri tuone. Nimechanganyikiwa, sio yani, nimechanganyikiwa sio unavyojua.
Mshirika wangu, unachanganyikiwa kuhusu nini?
Yule kijana ambaye alikuwa anakuja kuja sana kwa Jeni anayotaka kumtolea posa Jeni, nimefanikiwa kumzuia, sijui unanifahamu. Lakini sasa amekuja mwingine, yule mzee yule Sembuli kaja na posa, na mimi posa yake nimeipokea.
Mshirika, unachukuaje pesa wakati unajua huu ndio muda muwafaka wa wewe kumtoa Jeni sadaka? Jeni ndio yupo kwenye mpango wetu mkubwa kwa sasa hapa tunaposubiria. Mshirika, tambua umekula nyama zetu. Sasa ni muda wa wewe kutoa nyama hapa. Usituletee kizungumkuti. Sawa mshirika?
Nisikilize mshirika, sio kusudio langu kuchukua zile pesa. Yule Sembuli alipokuja na pesa, mimi kuna watu nimeweka shamba na wale watu wamefanya kazi kule, wanatakiwa walipwe. Kwa hiyo alipokuja na ile fedha, mimi nikaipokea, nikaenda nikawalipa wale watu. Yaani hapo ndo unaona kichwa changu ndio hakiko sawa kabisa, nimevurugwa.
Mshirika, naomba nikuulize swali. Kwani Jeni anamtaka Sembuli?
Yaani hicho ndo kinachonichanganya tena kichwa, kwa sababu je, hataki kumsikia yule mzee hata kumuona, na pesa yake nishaichukua sasa. Kwa nini nisichanganyikiwe?
Akijaribika kitu kupitia Sembuli, huyo huyo Sembuli, yani jambo letu linakwenda kukamilika. Sawa mshirika?
Basi mshirika, kama umeligundua hilo, basi na mimi nashukuru, unajua tutalimaliza hilo. Vipi, mzee yupo?
Mzee yupo mshirika, yuko kwenye kikaangoni kwake kule, anakusubiria wewe. Sawa.
Haya, ngoja nionane naye.
Makeka hili tatizo wanipatia mimi, shangazi mwatano.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Hili tatizo wanipatia mimi.
Hata pale msibani mmewahi kunishika na kunipiga, kunisukuma, lakini alikuwa anaumbuka mtu. Palifanyika mambo ya ajabu kabisa. Sasa Sanze, mimi nakwenda, nataka nikaeke vitu vyangu, vimeshapungua sana. Tutaongea siku nyingine, acha mimi niende.
Washirika, mbona mnaniangusha? Washirika, mbona mnaniangusha?
Mjomba, nini tena shida?
Mamako yuko wapi?
Mama amemwacha nyumbani anajiandaa kuja huku.
Sasa muda wote anajiandaa jamani. Hivi hajui kama mimi napitia kipindi kigumu sana?
Mjomba, kuna shida gani? Hem, funguka basi.
Mimi sasa hivi kijiji kizima nimechafuka. Alafu kwa nini sadaka yangu mimi ndio inaonekana ina matatizo? Nyi wenzangu mmetoa sadaka zenu, hakuna tabu yote mliopata. Ila kwenye sadaka yangu mimi maneno yamekuwa mengi, ndugu wananifuatilia, wana kijiji wote wananifuatilia mimi, wanasema mimi ndio namtoa yule mtoto kikoa.
Nyangubu rafiki yangu,
Kuna habari nilizipata.
Habari gani tena?
Ni zangu. Kumbe kifo cha yule Jeni kilisababishwa na ujauzito. Na huo ujauzito sasa ni wa mume wako Sembuli.
We. Unasemaje? Sembuli huyu mume wangu, huyo huyo mume wako.
Mjomba, si mambo tu ya kukaa kuzungumza.
Sio kuzungumza, ndio tukao tuzungumze huko na tushaongea yeye hawai ili twende kule tukayazungumze.
Basi mimi kwanza nikamwite mama.
Wewe mama achana naye, wewe tutangulie, wewe twende, yeye atakuja atatukuta huko huko bwana.
Bwana wewe twende, mama kwa si yako.
Ngoja apotelea potelea.
Haya.
Taarifa hizi wewe umezitoa wapi?
Shogani, hizo taarifa nilizipata msibani. Baada ya kikao chao cha familia, baada ya msiba ndo nikazipata hizo taarifa. Nikaona nije nikwambie rafiki yangu, imeniumiza sana.
Najua mimi nilikuwa nataka kuja kwenye msiba, lakini mume wangu alinizuia.
Alikuzuia kwa sababu alijua wewe ungeenda msibani hizo taarifa ungezipata.
Kiukweli umenipa tafakuri kubwa sana juu ya mambo mazito ulionieleza. Kiukweli toka umenieleza mambo ya kijiji hichi, nafsi yangu imekuwa na kigagaziko sana juu ya maisha ambayo yanaendelea kwenye hichi kijiji. Lakini Mchopa, mimi nikuulize, kwani wewe ni nani? Wewe ni mtu wa aina gani Mchopa? Na mambo yote haya mazito ulionieleza wewe umeyafahamu vipi?
Sanze, mimi babu yangu alikuwa chifu kwenye hiki kijiji. Mimi ni mjukuu wa chifu.
Eh?
Na hiki kijiji kina uchawi, maagano ya uchawi ndio ilopelekea utawala wa babu yangu kuanguka.
Ngoja kwanza Mchopa, ina maana utawala uliokuwa unazungumziwa na wanakijiji wa chifu aliyewahi kutawala kwenye hichi kijiji alikuwa ni babu yako?
Ni babu yangu. Na Sanze, hata hii hali yangu niliokuwa nayo ya ulevi, kuna mambo mazito ambayo mimi nimekutana nayo ndio kulipelekea kuwa kwenye hali hii, lakini sio kwamba mimi napenda. Na hata pale kwenye msiba, sema tu ulikuwa umewahi kunikwida, kunipiga na wenzio wale, lakini pale kulikuwa na mtu anaumbuka. Kulikuwa na mambo mazito yanafanyika pale kwenye msiba yanayokuwa yanaendelea, sio mazuri kabisa.
Sasa nashindwa kuelewa, kwani kuna kitu gani ambacho mimi nimewakosea mpaka wanaamua kumuua mke wangu?
Hey, acha kabisa, usiseme kwamba kitu gani ambacho wewe umewakosea. Mchawi anakusema umemkosea.
Kinachonipa wakati mgumu zaidi ni juu ya babake mdogo na Jeni. Amewezaje kushiriki kwa mikono yake mwenyewe kumuua Jeni ikiwa ni damu ya kaka yake kabisa? Amewezaje kufanya hivi baba yake mdogo na Jeni?
Hey, Sanze, ni historia kubwa sana, sawa, ya babake mdogo na Jeni kuingizwa kwenye uchawi. Sio kwamba naye labda amependa, lakini historia ndefu. Sio yeye tu babake mdogo na Jeni. Sanze, kuna wengine nikikuonyesha huwezi kuamini kama kweli nao ni wachawi. Kwa hiyo wameingizwa ni watu wengi, wengine marika tofauti tofauti, ni wadogo mpaka unaonea huruma, lakini ndio hakuna namna.
Sawa. Mimi nimekuelewa ndugu yangu, lakini pia naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimeyafanya juu yako, kwa sababu hapo awali nilikuwa sitambui chochote juu yako.
Lakini pia naomba tuwe bega kwa bega, kwa sababu peke yangu sitaweza.
Mimi nishakusamehe, hayo yamepita, lakini siku sio nyingi, sawa? Kila kitu kitafahamika hapa. Wapo watakaoniamini na kunielewa na wapo ambao hawataniamini na kunielewa.
Hebu ngoja kwanza Mchopa. Mchopa, unajua wewe ni mtu mzito sana. Mchopa, unajua wewe una vitu vikubwa sana.
Naam.
Kwa jinsi historia ulionipa juu ya maisha yako, kiukweli naona kijiji chetu kinahitaji ukombozi. Lakini mimi nikwambie tu, mtu pekee ambaye anaweza akakikomboa hichi kijiji ni wewe Mchopa.
Kifo si cha kawaida, ni mipango ya jirani yako. Chuki, wivu, uchawi, tamaa zimewajaa mioyoni mwao.